Yes, ebana, mambo vipi Tanzania? Habari gani Mtwara, Zanzibar na eneo zote ambazo zinaunganishwa na Tanzania? Najua mko good kinoma noma, lakini kama una maradhi so kesi kupitia Kaskazini TV tunakuombea kwa saa godi bana, afanye chochote juu ya afya yako ili uwe good good. Karibu sana kwenye update za kijanja, na leo bana nataka kukupa issue kibao ambazo zinahusiana na hii picha au hii video ambayo unaiona, mtoto ambaye anajiita mtoto wa Hamisa Mobetto kulala kwenye hizi tanki za takataka. Sasa unataka kujua ni vitu gani ambavyo vinaendelea juu ya maisha yake? Check hiyo picha, lakini baadaye baadaye tunakutana hapa hapa. Mimi naitwa Gwa Maudizo, cha muhimu baki Kaskazini Mix.
Muone huyo. Oya. We, wewe unalala humo wewe? We dogo we. We dogo. Mbona unalala humo? Mimi nataka kumwaga matakataka. Oya we dogo.
Sasa niache.
Amka, mimi nataka kulala, nataka kumwaga matakataka humo. Ili jalala sio chumba hichi, vipi?
Sasa mwaga basi hapo pembeni basi.
Sogea kwanza. Ili jalala sio chumba, wewe vipi wewe? Oya. Oya.
E bana, kama nilivyokujuza bana kwenye update za leo na Mnyamwezi Maudizo kupitia Kaskazini Mix TV. Kuna kijana mimi napenda kumzungumzia kama kijana mtafutaji wa maisha, lakini inawezekana njia ambayo anaitumia kutafuta hayo maisha sio njia salama, sababu alikuja first day akajiita mtoto wa Hamisa Mobetto. Kama tunavyomfahamu bana, Hamisa Mobetto ni mwanadada ambaye amepata heshima kubwa sana kutoka kwenye kisima cha Bongo Movie, akajiingiza kwenye Bongo Flava, lakini ni mfanyabiashara. Sasa huyu kijana ambaye ametoka Mwanza kama unavyoona kwenye hiyo video, akiwa anafanya maisha yake kwenye sinki za takataka maeneo ya Kariakoo. Sasa tukasema hapana, kupitia Kaskazini Mix lazima tuzungumze hili kwa sababu tunataka kufikisha package kwa watazamaji wa Kaskazini TV. Kubwa tu ambalo linamweka mjini na jina ambalo linaendelea kuleta longolongo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni lile jina ambalo analitumia kwamba yeye ni mtoto wa Hamisa Mobetto. Swali ambalo tunajiuliza mimi na wewe ambaye unaendelea kutazama Kaskazini TV, je, exclusive interview mbalimbali azimfikii dada yetu Mbongo Movie, Mbongo Flava na mfanyabiashara Hamisa Mobetto? Mi sina majibu, lakini je, huyu kijana kweli ni mtoto wa Hamisa Mobetto au ndo kikikiki za mjini? Manake mji umekuwa wa moto kinoma noma. Sasa mi sina maswali mengi, lakini kubwa ambalo linazidi kunipa nafasi ya kuzungumza hili ni hali ambayo anapitia huyu kijana ambaye ametoka Mwanza. Sasa tuna mengi ya kuzungumza juu ya hii video ambayo mimi nilipenyezewa bana, yani nilipenyezewa kama mtu ambaye naweza nikakifikisha hichi kwa jamii, kwa sababu amekutwa eneo ambalo la kuhifadhia takataka, yamefanya ndo makazi kama unavyoona kupitia Kaskazini Mix TV. Sasa sehemu ambazo si salama kwa maisha yake, sababu kama unavyoelewa chanzo cha maradhi mengi ya malaria na mengi mengi maradhi ya binadamu yanasababishwa na takataka. Sasa sehemu za takataka yeye ndo makazi yake. Tukija kwa upande ambao anadai ndo mama yake, dada yetu mwenye heshima kubwa sana kwenye Bongo Movie, mwenye heshima kubwa sana kwenye Bongo Flava, lakini ni mfanyabiashara na video vixen wa nyimbo hizi hizi za kibongo maarufu Hamisa Mobetto. Yeye anaishi gudi gudi, anaishi kwenye geti kali, ana gari ukali, yani ana gari kali kinoma, na anaishi kwenye mbedi ambao hatari sana. Lakini mtu ambaye anajiita au mtoto ambaye anajiita wa Hamisa Mobetto, maisha yake kama unavyoona kupitia Kaskazini TV, Kaskazini Mix TV, analala eneo za takataka. Sasa si maisha salama kwa upande wake. Je, hapa ni kitu 50-50 bana. Mimi sina imani kubwa sana. Je, ni kweli ni mtoto wa Hamisa Mobetto? Chanzo cha kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam ni kweli kuja kumtafuta mama yake? Ana miezi kadhaa na miaka kadhaa, ana miaka kadhaa pia ndani ya jiji la Dar es Salaam. Hajakutana hata siku moja na mama yake Hamisa Mobetto. 50 nyingine kwa Hamisa. Je, Hamisa aoni haya ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii? Je, yuko tayari kuzungumzia hadharani kama sio mwanangu ama ni mwanangu, lakini nilikuwa na ficha ficha sababu kukwepa tu upepo wa hizi habari, sababu habari zimekuwa za moto sana, na ndio maana kupitia Kaskazini TV tumeliweka wazi. Ni kijana ambaye amefanya exclusive interview nyingi sana za TV za online kama unavyoelewa bana, lakini kila interview ambayo unafuatilia anajiita mtoto wa Hamisa Mobetto. Kubwa lingine ambalo ni la ajabu ambalo linasababisha leo nilizungumze.
Muone huyo. Oya. We, mbona unalala humo wewe? We dogo we. We dogo. Mbona unalala humo? Mimi nataka kumwaga matakataka. Oya we dogo.
Sasa niache.
Amka, mimi nataka kulala, nataka kumwaga matakataka humo. Ili jalala sio chumba hichi, vipi?
Sasa mwaga basi hapo pembeni basi.
Sogea kwanza.
Hili jalala sio chumba wewe, vipi wewe? Oya. Oya.
Blaza, mwaga hapo pembeni bana, mimi niache kwanza bana.
Sogea kwanza tumwage uchafu, hili sio chumba hichi.
Ah.
Sogea bwana, sio chumba hichi. Nyanyuka basi. Nyanyuka, sio chumba hichi bwana. Vipi wewe? Njoo, njoo nje.
Sasa mwage tu hapo blaza, kwa mpaka huko.
Njoo nje bwana. Njoo nje, hili jalala sio matakataka, sio sehemu ya kulala hii. Sogea basi hapo. Panda juu, toka huko, sio chumba hichi. Wewe unajua chumba hichi? Njoo, njoo mwanangu.
Mwaga basi. Mwaga tu hapo.
Njoo, njoo, shuka chini kabisa ndio tutamwaga. Mimi nataka nikutoe humu, sio chumba hichi. Njoo.
Ndio. Ndio.
Bibi yake kule kijijini Mwanza, mkoa wa Mwanza, amemgea kitenge aidha ni kanga, akamwambia bana, nenda Dar es Salaam, au sio? Ukifika da popote utakapokutana na Hamisa Mobetto, akiona ilangi tu aidha ya kitenge au kanga, atajua huyu ni mwanangu ambaye nilimtorokaga. Yeye anavodai mkoani Mwanza. Lakini kafanya juhudi nyingi sana kupitia Kaskazini Mix TV, tulikuwa naye kwenye tuzo za filamu zetu 2019, lakini tulikosa bahati ya kukutana na Hamisa baada ya yeye kudrop eneo zile muda sana. Tukasema hapana, dada yetu Hamisa ni mwanadada msikivu sana, mwanadada ambaye ukizungumza naye kitu huwa hata kilongolongo nyingi, lakini kwa hili dada yetu amekuwa kimya bana mpaka leo. Sasa maisha ambayo anaishi mshikaji kijana mwenzetu, japo ni young, lakini hairuhusu, yani zile sheria sheria bana ziruhusu huyu kuishi hivi. Sasa tunamshauri tu kama vipi mama yake amezingua bana kumsikiliza, ageuze maisha, arudi mkoani Mwanza kufanya maisha mengine, au atafute utaratibu wa kwenda hata serikali za mitaa, baada ya hapo serikali ya kata, wilaya, inawezekana wakamsaidia kukutana na mama yake Hamisa Mobetto. Lakini kubwa ambalo linasababisha sasa mpaka timu Kaskazini Mix tusiwe na chochote kile cha kusema kama ni kweli mtoto wa Hamisa au si kweli si mtoto wa Hamisa. Aliulizwa swali moja bana, je, uko tayari kama vipimo vya DNA vikitoka we si mtoto wa Hamisa Mobetto, uko tayari kutumikia kifungo cha maisha jela? Kijana akakubali, akasema bana, kama majibu yatatoka tofauti niko tayari kwenda jela.
Ndugu wangu, mambo vipi? Shwari. Mbona upo hapa sasa hivi?
Nasikiliza wenzangu.
Okay, mdogo wangu, maeneo haya ni wapi wanapolala watoto wa mitaani?
Maeneo haya
Maeneo haya ambayo ya Kariakoo hapa.
twende nikupeleke.
Unaweza ukanipeleka sasa hivi? Basi poa, twenzetu.
Ni hapa ambapo tunapolalaga.
Ah, ndo maeneo haya. Wadogo zangu vipi?
Safi bwana.
Shwari.
Shwari.
Naona mmelala. Mambo yanaenda. Sasa kuna dogo mmoja hivi namuulizia, na hisi naye atakuwa analala maeneo haya. Sasa sijui kama nimemkuta au ametoka mara moja.
Brother, naona ameacha box lake hapa, ametoka muda si mrefu hapa, mmepishana hapa.
Dogo mmoja hivi picha yake kidogo sasa hivi inatambaa sana kwenye mitandao ya simu, wanasema anajiita mtoto wa Mobetto. Sasa nyinyi mnajua anapolala au naye ndo maeneo yake ndo haya haya?
Ndo analaga box lake ndio ile hapa kaeka. Sio muda mrefu ametoka. Anakuwa baadaye baadaye hivi nataka amekuja.
Sehemu nyingine ambazo anaweza akawepo kama hapa akiwa hajafika muda wa kulala.
Sijui mambo yake ya mziki mziki haya ndo sijui yanapatikana wapi.
Ah. Basi poa, haina noma ndugu zangu. Fresh.
Fresh brother, baadaye.
Huu ni mchongo sana, jela si sehemu salama. Unafikiri kwa nini amekubali? Inawezekana kweli ni mtoto wa Hamisa Mobetto? Mimi sina majibu, lakini dadangu Hamisa Mobetto, je, ni mwanao? Bado tunakupa ofa wewe Hamisa, tuite popote pale Kaskazini Mix, tuko tayari kuzungumza na wewe. Tanzania, Afrika Mashariki nzima wanataka kusikia chochote kutoka kwako, kama ni mwanao.
Ombe radhi, maisha yaendelee. Lakini kama si mwanao pia weka wazi ili tujue kwamba hizi ni kikikiki za mjini, manake mji umekuwa mpana sana, Mji umekuwa wa moto sana, kila mmoja anatafuta vya kutokea. Lakini ukicheki distance kati ya Dar tu Mwanza ni kitambo. Sasa jamaa amekuja na usafiri wa kuungaunga, mara kadandia loli, mara hivi mara hivi, katua Dar. Zoezi moja tu la kumtafuta mama yake, na miezi kibao Bongo hajapata bahati ya kukutana na Hamisa Mobetto, wala ajui duka la Hamisa Mobetto linapatikana wapi. Na ngumu zaidi Instagram wengi wanatumia Hamisa Mobetto, ajui kwamba huyu ndo mama na nini na nini. Dada yetu tunakuomba bana, kupitia Kaskazini TV weka wazi basi ili na sisi tujue tunaongea kitu gani. The end of the day akizungumza chochote kuhusiana na Hamisa Mobetto tujue ni kiki, lakini kwa sasa hatuwezi kuzungumza kama ni kiki au la, sababu issue ndo kwanza imekuwa ya moto sana. Tunategemea majibu kutoka kwako dada yetu Hamisa Mobetto. Wewe ni mstaarabu sana na ndio maana tumekupa dhamana ya kuwakilisha Bongo Movie. Ukaona umefanya vizuri sana, tukakupa tawi lingine la Bongo Flava. Umefanya poa sana, tukakuvisha bonge la jo la kuwa video vixen, ukawakilisha vizuri. Tumekupa tiketi ya kufanya biashara. Sasa hatutaki kukuchafulia biashara sababu ya hizi story story bana. Mimi nataka uweke wazi, je, ulizaa kule mkoani Mwanza enzi hizo, ambaye mtoto wako sasa hivi ana miaka 11? Kama ulizaa basi huyu ni mtoto wa kwanza, alafu wa kaka yetu, kaka mkubwa mwenye heshima kubwa, naye huyo mtoto wake atakuwa ni mtoto wa pili. Sasa tunataka kujua, je, huyu ni firstborn wako? Sisi tunamfahamu kama mtoto wa Hamisa Mobetto. Popote pale unapomkuta anaitwa mtoto wa Hamisa Mobetto. Wewe ndo baba, wewe ndo mama. Kubwa tu tunakuachia wewe kwenye meza yako dada yetu Hamisa Mobetto, lakini tunakupa nafasi mtazamaji wa Kaskazini Mix, usiache kuachia ujumbe wako wote tu juu ya mazingira ambayo anaishi huyu kijana. Kama unapotazama kupitia Kaskazini Mix, anaishi sehemu ambazo za kuhifadhia taka za Kariakoo jijini Dar es Salaam. Kama unavyoelewa, Kariakoo ni sehemu ambayo ina movement nyingi sana. Inawezekana akafundishwa tabia ambazo si sahihi kwenye maisha yake na akakuta anaishi nje na ndoto ambazo amejiwekea. Kubwa lingine ambalo dadangu Hamisa Mobetto umepata nafasi pia ukasoma soma interview nyingi anazofanya mwanao ameishia darasa la 3. Sisi hatusemi chochote, lakini si kanuni wala sheria za elimu ambazo zinasema mtoto asome mpaka darasa la 3. Tunahitaji asome, akae fresh, awe na maisha bora. Nani atatengeneza maisha? Ni wewe Hamisa Mobetto. Kama ni kweli ni mwanao, tuweke wazi. Hatuna mengi ya kuzungumza, tunakuachia pia mtazamaji wa Kaskazini TV. Achia komenti zako hizi zinazoendelea, hizi zinazoendelea kuhusiana na mtoto wa Hamisa Mobetto. Je, ni kweli? Kabla ya kujibu, fikiria. Amepewa mtihani, majibu yakitoka ya DNA si mtoto wa Hamisa Mobetto, yuko tayari kutumikia kifungo cha maisha jela? Amekubali. Hapo achia komenti yako tuambie Hamisa ana uwezo wa kuzungumza chochote. Mimi naitwa Gomori hizo kutoka Kaskazini TV, lakini wewe ambaye ndo kwa mara ya kwanza leo umepata nafasi ya kuwa na timu bora, timu kazi ambayo inakujua na kukuthamini, usiache kusubscribe account yetu hii, share, comment, like ili uwe balozi mzuri sana kwetu. Tunakujali na kukuthamini. Nikukumbushe tu Jumamosi hii hapa hii tukutane uwanja wa Taifa. Timu ya Taifa Stars inaminyana pale, na kupitia Kaskazini TV tunakuletea matangazo yote.